Wa nje, baba zee wa nje huku, mimi sijui ipo ndani namsubiri mume kama mume. Basi kufika wameozeshana kuozeshana, kufika
Vigelegele kidogo. Hapo ndo wanarudi.
Ehe, ndo tayari mjomba kashachukua jiko na
Yaani maharusi wako mbele, watu wako nyuma.
Na biharusi wao tena.
Okay.
Biharusi hana neno, biharusi anacheka tu mwenyewe. Biharusi hongera.
Asante. Sema asante. Sema asante.
Hana cha kuongea biharusi.
Wala wifi yenu wenyewe pambe mmempenda.
Kwa roho zetu. Tumempenda sana. Watajijua wenyewe. Safi, Ifi yetu tumemkubali. Wifi mure. Ifi mzuri. Anajua kutabasamu. Sawa mwingine sio kangedere. Sio yake mbaya ngedere.
Kama kamba yao anakufa.
Bwana harusi naye akazungumza.
Sawa sawa.
Japo siku ya kwanza bwana harusi kwa kweli alikuwa hana hali kwa jambo ambalo limetokea. Unajua kukataliwa ghafla vile vile mbele ya kadamnasi.
Kukataliwa kubaya.
Mtihani.
Afu mbele ya kadamnasi kama vile watu ndugu jamaa.
Alafu wangekataa kabla.
Eti jamani, mtu kashaoa ghafla eti bi harusi anafuatwa kisa oh bwana harusi mbaya. Kwa kweli ilikuwa kitu kibaya sana. Lakini bwana harusi juzi alikuwa na furaha yake.
Mimi nashukuru alhamdulillah. Sina mengi kwa hilo. Kiwango kihalali kabisa, sikukutana naye chochoroni wala nini. Mimi najisikia furaha tu kwa ndoa yangu ya pili tofauti na ndoa yangu ya mwanzo. Hawana uwezo wa kunirudishia gharama zangu. Naomba vyombo vya dola warudishe gharama zangu zote, na nazitaka gharama zangu zote, na kashfa ambao waliokuwa wamenipa pia vile vile wanilipe. Mengi sana kama hiyo kunikataa mbele za hadhara za watu ni kashfa kubwa kwanza hiyo hapo. Alafu kati mimi nilipitia kwa njia za sheria za dini ya Kiislamu, walinifanya kama sikuzaliwa, lakini sio hivyo. Na tena mimi vile binadamu nimezaliwa na haki sawa sawa, na familia yangu ninayo.
Kazaliwa kwenye mifupa, ndio maana akampata alozaliwa mwenziwe.
Gharama kubwa tu siwezi kuzisema kwa mara moja. Lakini gharama kubwa sana nimetumia.
Mimi ndo dada bwana harusi. Yaani leo tuna furaha hatari. Tuna furaha hatari. Yale muona kaka yetu mbaya, sisi tunamuona mzuri. Zuri, baya letu, zuri lake, zuri lao. Kaka yetu kaoa mke tofauti na yeye, kapata mbaya mwenzie, kapata chombo kuliko yeye. Na hela zetu watarudisha. Wamerudisha 700,000, bado 1,300,000. Wataileta. Wataileta. Walijua hatopata, lakini mke kapata. Mashallah, tofauti na yeye. Mtoto mdogo miaka 18 kakunjika kama goti. Tumetoka kuoa Mwandege. Chombo tumekitoa Mwandege. Hatujakitoa kule, tumekitoa Mwandege hapa hapa mjini. Sare zimekatika, vijora vimevaliwa, madada ndo kama unavyotuona, watu tumekula, bwana harusi kama unavyomuona.
Yaani hiyo kucheka kwa kumaliza hii.
Yaani kabisa.
Husna Abdul.
Kama gia kawakata. Wenzako walikuwa wamalize halo ndo inavyomalizaga.
Jamani.
Ukaona mambo yasiwe mengi.
Biharusi mwenyewe nikazungumza naye mwenyewe anasema anampenda mume wake. Kwa hiyo yule kama alisema wanasema kila mtu na mtue.
Sema cha nini?
Ukisema cha nini?
Mwenzio atakipata lini?
Ehe, wenzako wanasema watakipata lini? Kweli ukisema cha nini? Mwenyewe anasema anampenda mume.
Mume wangu nampenda.
Kwa bega. Asante.
Sijali aliyotokea, ameshapita, lakini mimi tunaanza maisha mapya na mume wangu, tunaanza mfungo wetu.
Asante, yashapita hayo. Tunaanza maisha mapya.
Inshallah Mwenyezi Mungu atusimamie.
Tumemkubali ifi yetu kapendeza, mzuri. Yuko vizuri. Mashallah. Simama hivi. Simama ifi yangu, jiachie babu we. Pambe kabisa hapa umefika. Umeona eh? Hatuna mbambamba ifi zako.
Ila sisi tunachoshukuru kwa Mwenyezi Mungu, tumpata shangazi bora, tumpata shangazi mzuri alhamdulillah. Hatujapata shangazi mbambamba kwa sababu mjomba wetu siku zile walimfezeesha. Tunashukuru sasa hivi mjomba wetu amepata mke. Tunashukuru kabisa. Hila na sisi tunawaombea dua hao waliomfanyia usda mjomba wetu, basi usda zao Mwenyezi Mungu hamezifutika mbali. Mjomba amepata mke, kapata mke mashallah mwenyewe pamoja hema. Malipo hapa duniani, ahera tunaenda kuhesabiwa tu siku zote, kwa sababu hakuna aliyemuumba mtu mpaka anayekusema. Manake kama angemuumba yeye tungesema kweli mbaya, lakini yeye amemuumba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu peke yake ndo anayeumba. Na je, na sisi tuliokuwa wanawake wabaya, wa wanaume wazuri, tungeolewa sisi wanawake? Kwa sababu wangesemaje wanawake hao wote wabaya? Kwa maana siwezi kumuoa mwanamke mbaya. Kwa maana sasa mbona sisi tunaolewa? Tungefezeka duniani hapa. Lakini kwa nguvu tu za Allah tunamshukuru Allah kweli mkubwa, na hawa anaumba na hawa ndo kila kitu. Hakuna chochote juu ya kwenye jua zaidi ya Mungu. Lakini tunashukuru na mpaka leo tarehe 22 mjomba yetu amepata mtu wa kufunga naye Ramadhani, na tunamuombea dua shangazi yetu asimfanyie mjomba yetu nani, asimbanie. Mjomba yetu kapata mke, sio kijana mke kama kile kifurugobe. Maana kile kilikuwa kifurugobe kile. Yaani sio mwanamke kusema labda nini, yani tukufanya tu binadamu sisi.
Umesikia?
Yamekuwa haya.
Yamekuwa tena kifurugobe.
Ndio.
Maana washakasirika tena.
Ndio maanake.
Na walipaswa kukasirika. Kwanza ni furaha, lakini walipaswa kukasirika kwa yaliyotokea. Nimependa bwana harusi kwanza alivyoshukuru.
Nashukuru.
Kikubwa haki yake irudishwe. Ulikataa mume, wanasema ukipenda boga penda na
Penda na ua
Penda na ua
ua
lake.
lake.
Sio baniani mbaya kiatu chake
na kitu chake baya. Kwa hiyo mimi niwaambie tu warudishe pesa ya watu ile yote ambayo makubaliano atarudisha
Ehe. Na yule hajapewa talaka, wamesema talaka haitoki kwanza mpaka wakamilishe
mpaka
Wakamilishe.
pesa.
lakini mimi
Na kiasi kimetajwa hapo, umesikia mkubwa?
Ila gea sijui kwa dalili ninavyoziona talaka sika itatoka.
Wakilipa hizo pesa?
Kiasi kilichobaki kikubwa.
Sema ile ilobaki kubwa.
manake bila kulipa hiyo pesa haiwezi kuolewa.
Kitapatikana hicho kiasi.
Sasa kama talaka haijatoka siwezi kuolewa yule.
Naona maneno hayo.
Au?
Mtihani huo. Lakini kitu ambacho kitu nichopenda kwa huyu bwana, lakini ambacho sikukipenda kwa yule mwanamke, nimwambie ndoa haidhihakiwi, ndoa haichezewi. Wako wanawake wanafunga na kusali, wanataka ndoa.
Wanatafuta waume kweli kabisa.
Wapo wazazi kwenye majumba yao walikuwa wakali zamani. Sasa hivi utasikia Mwijaku bwana, huji kuchota maji, huji fani, yani mtu unaomba upite uone mabinti zake.
Tafika kipindi atamtafuta hata anayepumua.
Sio atafuta pumua, atafuta mwanda wazimu japo anipe nusu.
Kashamwona.
Madam awe anapumua.
Madam
Anapumua tu.
Kwa sababu ndoa ikija wanasema ndoa ni baraka, ndoa ni riziki.
anapumua.
Yaani sio kila mtu ataipata riziki.
Ndio.
Sasa yeye kama babake ndo kamsikiliza, kama akamsikiliza marafiki au watu wamemshauri.
Eti mbaya. Sasa mbaya vipi? Mimi hata sijaelewa jamani.
Alafu kiumbe cha Mungu hakina kibaya.
Alafu sio mbaya. Usina jamani, si mmemuona yule bwana.
Sema tu yule ana sura yake personal.
Mimi nakwambiaje?
Sio mbaya.
Hapana, sio mbaya.
Hamna hata cha personal.
Hana hata sura person. Kama kawaida ana macho mawili, ana pua.
Wewe yako ya public. Ya personal na public unaijuaje?
Yaani yeye nimesema ana sura personal, ni sura ya kwake yeye peke yake. Huwezi kumkuta binadamu ana sura kama ile.
Aka.
Yaani ni yeye ya kwake, mimi kama mimi.
Yuko kawaida tu ana macho na pua kama wewe.
Si ndio maana yake? Maana huwezi kumkuta mtu kama mimi, ndio maana nasema sura personal.
Si kila mtu ana sura yake Mwijaku.
Kwani mimi nimeongea nini hapa gea, au kwa sababu nimeongea Kiingereza? Nyinyi mbona mnajichanganya?
Maana unavyosema person kama vile sio binadamu, labda ana utofauti.
Jamani, sasa wewe ndio umeenda huko. Sura personal ni mimi hapa. Yaani yule ana sura yake personal kabisa.
Sawa.
Kwa hiyo lazima ajue kila binadamu Mungu anayemuumba.
Tushakuelewa yani kwa ufupi. Of course tumekuelewa.
Gea niache usina niache nichangie.
Umemwona?
Nimemwelewa.
Kwa kila mtu ana riziki yake na hakuna binadamu mbaya.
Anataka kumcheka bwana harusi. Jamani.
Alafu sasa nyinyi bi harusi mmemuona
Eti. Si nimewaonyesha bibi harusi.
Yule alokataa.
huyo alokataliwa.
Ndio nimemshangaa, yani alipata vipi ujasiri wa kumkataa bwana harusi?
Bi harusi na somo, Husna akamcheka somo.
Umeona? Wewe hujaona ile picha? Mimi nimeziona.
Kaiona Husna.
Kapata wapi ujasiri wa kumkataa yule mwanaume?
Kwa sababu yeye mwenyewe ni jioni ile alafu.
Hapo hata sio jioni.
Jioni.
Sio jioni.
Ndivyo alivyo.
Sio mkubwa. Bi harusi mara kwanza sio mkubwa.
Kwa pale sio jioni.
Hapo ni mambo ya kuchekana. Wao wamemcheka bwana harusi na familia pia na yenyewe imemgeuzia kibao na inamcheka bi harusi, na ndio maana hapa inatoa maneno ya kejeli kwa bi harusi kwamba yeye mwenyewe kuna neno ametumia amesema mwenyewe nani? Sijui kufurugobe.
Kifurugobe sijui.
Kwa hiyo ina maana hapo Husna wewe unajipata picha gani kwamba hata kama maisha ingeendelea ingekuwa mambo kwenye upande huo. Kwa haya ambayo ndugu ameyasema.
Ila mimi nitakwambia kitu kimoja. Kwa jicho langu linaloona mpaka kesho.
Mimi naweza nikasema walimstiri.
Yeah.
Kipato tu.
Kweli
Kwa yule mwanaume
Yeah.
Hapo
Kipato ndio kwa mtihani.
hakuna mwanaume mbaya of course.
wanazungumzia hela tu.
Mwanamume akiwa na hela anakuwa handsome.
handsome kiukweli. Wewe imagine.
Hela ndo kila kitu.
Yule pale angekuwa na hela, na mihela yake ameenda pale na nini nini we.
Wale wamezungumzia shida, labda wameona ameenda kwenye shida na nini sijui
Sio. Kasimamisha Rolls Royce ya pembeni.
Lakini hata hivyo shida hizo.
yani wao walitaka tajiri labda. Maana pia kusema
Sasa
Lakini kwa ule mwanamke naye ilibidi ajiweke apate huyo tajiri.
kwamba ngoja kwamba kitu kusema kwamba yule mwanamume umetupa mwanaume ambaye maskini, wameogopa kwa sababu wao wenyewe pia wamejiona kwa hivyo hivyo.
Hali yao ya
lakini
Ehe. Kwa hiyo imebidi watafute tu kichwa cha habari, lakini sikufichi Gea bibi. Kama ni kweli ndani ya nafsi zao kabisa, labda kama wana makandokando mengine, wameamua kumrudisha bi harusi kwa sababu mbaya, kama kweli ndani ya nafsi zao, basi huyo bi harusi atasota sana,
kwa sababu ya uzuri.
Kwa kweli, maana sio mzuri atampata wapi?
kwa sababu unamuumbua Mwenyezi Mungu ndo aloumba.
Hayo ndio mambo yaliyoona natafuta mtu wa maana, wewe mwenyewe wa maana.
Wewe mwenyewe wa maana kweli
Mimi nataka nioe
Wewe maana
kabisa.
mtu wa maana,
Yeah.
Wewe mwenyewe wa maana sasa.
nimpate anayefanya.
Wewe mwenyewe wa maana sasa. Ehe.
Mtu anakuambia nataka mcha Mungu,
wewe mcha
Wewe mcha Mungu.
lini kaenda kanisani, msikitini, hajui, funga zote zinapita, hafungi, kila siku kiguu na njia, kutoka
Ila anataka mcha Mungu.
Bwana rudi usiku.
usiku kurudi asubuhi, lakini anakwambia mimi siku nikipata mcha Mungu. Na sasa unampataje mcha Mungu?
Inabidi wewe mcha Mungu leo ukutane na mcha Mungu
Yeah.
Ndio maana yake sasa huyo mcha Mungu aingie tu hivi hivi, aogope.
mwenzio. Ndio hapa sasa.
Umeona sasa? Sasa wewe unapotafuta mtu wa maana, wewe mwenyewe wa
Lakini
Wa maana.
maana.
umeona?
Unatafuta mzuri, sijui wewe vipi, wewe upoje?
unatafuta mzuri, wewe mzuri. Au unamtaka handsome, wewe beautiful.
Ila kiufupi mimi kwenye maisha yangu hii ndio kesi ya kwanza naisikia.
Hata mimi na usio wamesema hata wenyewe jana waliwasikia kwamba hichi kitu hakijawahi kutokea.
Haija kutokea. Mimi sijawahi kusikia mtu.
Bi harusi aolewe afike nyumbani na mumewe ipi?
Mashehe wanasemaje? Si alikuwa shehe alofungisha ndoa angeujua hapa inakuwa vipi? Sababu kuna talaka inasubiriwa. Talaka hiyo vipi inaswihi?
Mwanzo itabidi tutafute shekhe tumuulize mambo haya yanakuwaje.
Alafu kamfanya mpaka bwana anasema ndoa yangu hii ya pili nashukuru. Nimesikitika sana alivyosema ndoa yangu hii ya pili nashukuru. Yaani kaihesabu ya pili, imagine wakati hiyo ya kwanza hata haijakaa.
Ya pili
Maana sikio unaoa, sikio unakuja kuambia mtoto aondoke.
Haijakaa hata kidogo. Siku hiyo yani saa moja tu amefika nyumbani ile na vigelegele na bi harusi wao, ghafla simu inapigwa, bi harusi anafatwa.
Aisee. Hiyo familia hiyo haifanyagi maamuzi ya haraka, sio kuiamini hiyo. Watu
Wamesubiri wale.
Umeona
mnaondoka baadaye wanafanya maamuzi mengine, watu sio kuamini. Hata mkikaa na ukikao wao. Mkiondoka muondoke huko mnageuka nyuma.
Hamna geuka nyuma kijana. Au Wakati wote habadilika.
Kwamba wakati wote wanabadilika.
Eti wamelia watu.
Wamelia.
Kwamba itakuwaje mbona bwana harusi yuko vile.
Ndugu wa mke sasa.
Ndugu wa mke, nendeni mkamchukue jamani, mtoto
Uchuro.
Na baba yake mwenyewe pia kutumia busara.
mmemwozesha mtu gani yule?
Mmemtupa.
Itakuwaje jamani?
Nagea, mimi nimesikitika baada ya kusikia baba naye kumbe ndo aliongoza kule.
Baba ndo kichwa. Kwani ngoja mama bi harusi?
Baba, mjomba, shangazi, yani na ndugu. Sio kama mama hakuja, lakini walokuja sikaja mjomba, mjomba ndo mama tena.
Mama.
Kaja shangazi, kaja baba mzazi na ndugu wengine. Tumemfuata mtoto wetu, hatutaki mjadala, tunataka mtoto wetu tuondoke naye.
Ila mimi nawaza kwa sababu katika muunganiko huo wa baba, mjomba na nani amekosekana mtu wa hekima kutokuwaza hicho kitu kwamba hakiwezekani.
Usikute walikuwepo ambao walisema labda sisi hatuendi, unajua eh? Au labda mama akasema jamani, mimi labda hilo jambo mimi sisi. Unajua kuna watu jamani, anawaambia watu hivyo sivyo sivyo sivyo, lakini watu wanang'ang'ania, anasema anendeni.
Yaani hiyo mada nzito sana. Kila laheri bwana harusi maisha yake mapya na bi harusi alompata mpya.
Siku ya kwanza walikuwa wanasikiliza vizuri sana.
Asante.
Swadakta.
Walikuwa wanasikiliza.
Jose nipe.
Ndio nikae vizuri.
Mara jana
Asalatu.
Mimi nakaa vizuri tu.
nimefanya kupigiwa simu. Nakwambiaje? Njoo na sisi tukwambie nyinyi jamani, siku ile simu siku ile walikuwa wamekataa.
Msema pweke mshindi gea.
Sasa siku ile tulikuwa tumevurugwa, mambo yalikuwa hayaeleweki, ndio maana hatukuweza kuzungumza. Kwa nafikiri siku ile ya kuombwa kuzungumza, kukuombwa, kumbe wamevurugwa na nini wakakataa. Sasa na sasa siku ile mambo yalikuwa yako mengi pale, tungeongeaje? Lakini baada ya kuwasikia sasa tukamwambia mbona wenzenu wameongea pale pale kwenye jambo lilipovurugika. Ehe, kwa hiyo tulivyosikia basi haina shida, ngoja nije.
Nije.
Na bahati nzuri nimekwenda pale nikamkuta na bibi harusi mwenyewe. Bi harusi mwenyewe.
Wewe tena.
Ehe.
Tamu gea, tamu.
Kumbe bi harusi mwenyewe ndo alopiga simu kumwambia baba yake, baba nifuate.
Oho.
Kwa mujibu wa biharusi
Ndo msema pweke.
Kwa mujibu wa biharusi anadai kwamba yule bwana harusi siye alokutana naye.
Yaani vipi?
Yaani siku alipoambiwa kama kuna mchumba, akaenda kumuona huyo mchumba, wakaongea na wakaelewana, wakakubaliana mpaka posa ikapelekwa. Anasema sio yule baba alokutana naye juzi, eti kwa mujibu wa biharusi.
Kabadilishwa.
Na ndio hata pale wakati anaozeshwa, anavyodai kwamba wakati anaozeshwa anafungishwa ndoa alikuwa kainama hivi, bwana harusi alivyokuja akamshika nini kichwani, hakumfunua wala yeye hakumwangalia. Kwa hiyo bwana harusi kaenda kumuona ndani ya gari ndo akaanza kulia. Akamwambia shangazi yake, shangazi huyu sio, shangazi yake akamwambia kelele wewe mtoto, sio hivyo vipi? Kwa kufika kule ndo akaomba simu kumpigia simu babake, baba nifuate.
Huyu sie nilipanga.
Sijui kama tumeelewana.
Kwa kumbe sio swala la ubaya.
Lakini kumbe bwana harusi alipofika pale alishtua watu wengi mpaka babake, japo babake alikuwa hajawahi kumuona mchumba tangu ameposa mwanae. Anadai kwamba kila alikuwa akimpigia simu tuonane, bwana harusi anaingia kushoto anatokea kulia.
Baba mtu.
Baba huyo. Baba pia yupo kazungumza.
Baba anasema kwamba bwana baada ya kuona bi harusi akashtuka bwana harusi.
Alipomwona bwana harusi anasema yeye mwenyewe alishtuka akasema, "He, ndo mkwe wangu huyu."
Dunia au?
Lakini kwa vile sasa mwanae ndo hivyo akajua akamwozesha.
Nafsi nyonge. Kwa hiyo atakunyambia baba mtu baada ya kuona bwana harusi, kwa sababu Husna na baba pita vizuri hapo.
Alishtuka ndio alivyomuona, kwa sababu anavyodai yeye baba kijana kuliko hata bwana harusi.
Ba okay.
Lakini sio tatizo.
Baba mzazi.
Baba mzazi. Anasema mtoto wangu wa kwanza ameshtuka mume yule.
Lakini sio swala la ubaya.
Hilo sio tatizo pia Gea.
Sio tatizo.
Swala umri. Hilo sio tatizo.
Ile
Tatizo lipo kama binti hakumpenda.
tatizo eti wanasema
Hiyo ndo mada.
Inaswihi.
aso kumpenda.
Hujanielewa. Alivyosema Gea bwana harusi, baba mzazi kaona bwana harusi mkubwa kuliko yeye. Ndio naambia hilo sio tatizo.
Hiyo sio tatizo.
Lakini pamoja na yote si alimuozesha yeye, akaona kama wamekubaliana na mwanae, kaozesha mwenyewe binti yake.
Kamuozesha. Baba ndo aloozesha. Sawa, twende.
Sasa tumsikilize bi harusi ambapo anasema yeye bwana harusi yule siye.
Si yale walekubaliana.
Msikilize bi harusi.
Bwana harusi cha kwanza sio yeye. Bwana harusi namtambua mimi hakuwa mzee. Bwana harusi namtambua mimi ni kijana mwenye umri wa miaka 30. Na huyo bwana harusi kuna mama hivi anakaa hapo juu. Aliwaambia ndugu zangu kwamba kuna mtu anatafuta mchumba. Kwa hiyo ndugu zangu wakasema mchumba anataka mwenye mtoto mmoja au asiyekuwa na mtoto. Kwa hiyo ndugu zangu wengine kule, mwingine akakataa, mwingine akasema na watoto watatu haiwezekani. Ndugu zangu akasema mpira tusitupe mbali, tukampatie ndugu yetu, ndo kushuka huku mpaka kwetu bondeni kunifuata kunielezea. Nikamwambia sawa, hamna shida. Wakaniambiaje jioni itabidi uende akakuone huyo mtu aliyepewa maagizo. Mimi kweli bila tatizo nikatoka jioni nikaenda mpaka huko na dadangu. Alivyoniona tu tumempenda, wanaendana sana na huyo bwana. Sawa. Basi kesho yake akasemaje, itabidi anakuja ifi yako na wewe mchumba mtarajia mtakuja kuonana. Basi kweli kesho yake tukaenda tukaonana, tumemuona mwanaume mkijana kabisa, kijana mwenye meno yake yaliyotimia. Huyo bwana alikuwa tu mweusi wa kawaida. Tumezungumza kuzungumza tukaondoka. Alivyoondoka kesho yake akasema basi itabidi tuwe majibu kwa umekubali au umekataa. Kweli majibu akatoka vizuri, bi harusi kakubali mtarajiwa. Barua kweli kaletwa, kila kitu kafanya.
Umeona, baada ya kumuona huyo kijana mwenye umri wa miaka 30 kwa mujibu wake bi harusi. Sasa anasema pamoja na yote lakini babake alikuwa akitaka kumuona.
Hiyo kipindi cha nyuma sasa.
Kipindi cha nyuma hapo ndo kipindi cha uchumba sasa hapo.
Kabla mambo hayajafika hapo.
Baba alikuwa anasema nionane na mkwe wangu tuongee tu yapange mawili matatu na nini. Sikilize mwenyewe.
Ndio mume nini alikuwa hataki bwana.
Na mdudu na dada.
Babangu anakwambia itabidi aje nyumbani tumuone mkwe. Mkwe hataki kuja, nitakuja kesho, nitakuja kesho kutwa. Nitakuja leo, nitakuja kila siku anarusha mara leo niko wapi, kesho niko wapi. Basi imeenda imeenda mpaka shughuli imefika. Nimemwona siku hiyo moja. Tunakaa tunawasiliana vizuri, lakini nimemwona siku moja. Basi mawasiliano tukawa tunafanya hivyo hivyo mpaka siku ya tukio. Na kabla wenyewe walivyosema wanataka kuoa, gharama zote kwanza watafanya wao. Kuhusu kupamba ndani na nje na gauni, kuhusu mavazi yangu kwanza juu mpaka chini. Sawa. Kweli siku ya shughuli imefika, walikuja Jumamosi kupamba usiku, walivyokuja Jumamosi kupamba usiku, Jumapili yake asubuhi wakaja kunifuata mimi kwenda kunipamba. Walipokuja kuja kunipamba, wamenipamba tu wenyewe wanavyoweza kupamba, lakini yani haikuwa vile kama inavyotakiwa. Na gauni yenyewe lilotoboka.
Ndio limetoboka gauni ya kwanza limetoboka na pasi. Kwa sababu bwana nishampenda nitaishi naye. Nimefika mpaka huku, tumefika mpaka huku. Bwana shughuli imefika. Mimi nipo ndani. Hapo ndo muda wa kuozeshwa. Kwa hiyo sijui kinachoendelea. Nje huku, nasikia simu ulisema anakuja kumalizia mahali yote. Picha naanza mahali imekuja na nusu. Toeni basi hiyo mahali, hawana. Wameenda kutoa kwenye simu. Yaani shughuli pangwa saa 7 kuja kufunika saa 10 sio kasoro kwa sababu ya mahali. Bwana harusi kwanza walivyofika hakushuka muda huo, walipofika saa 7 mpaka hiyo saa 10 kasoro ndo anashuka. Kufika huku watu wa nje, baba zee wa nje huku. Mimi sijui ipo ndani namsubiri mume kama mume. Basi kufika wameozeshana kuozeshana, kufika ndani alipofika bwana yule alipofika tu mpe msomee dua mkeo, kunisomea dua. Baada ya kunisomea dua hakukaa, katoka kwenye gari, hakunifunua wala hakunipa mkono. Kanimenama tu hivi tap, mkono kichwani kanisomea dua na kuondoka sawa. Mimi basi nimetoka, mwali akalifanya kunibadilisha gauni. Hivyo hivyo gauni linaishia hapa. Wamenibadilisha, twende. Kufika kwenye gari naangalia kitu. Babangu kijana. Yaani huyo mzee wao na babangu mimi vitu tofauti. Yaani angekuwa kama babangu labda ningekubali. Lakini ule mzee dada hapana.
Kama una kwenye gari.
Kwenye gari. Ndani wakati anaozeshwa pale hakumuona, lakini kwenye gari ndo kafanya nini? Kamuona. Shangazi naye pia kazungumza. Shangazi anachokisema yeye alichokuwa amesikia bwana harusi yule ni ana nyumba, ana magari mawili, taarifa za awali zilivyokuja. Bwana harusi sijui bi harusi ataenda Zanzibar, sijui atafanya kufanyaje nini. Yaani walijua kwamba bwana harusi mambo
pambe.
Msikilize shangazi.
Mwanaume ana magari mawili, ana nyumba mbili. Tukasema mtaa huu msichana wetu kapata tajiri. Na sisi tunaweza tukadondokea Zanzibar, Mungu akatujalia tukafika nyumba nzuri. Kumbe yule bwana hata kibanda hana. Alikuwa teja. Kufika kule anamchukua anamfungia ndani mpaka huyo anamuuliza unanikamata kama hivi, mbona kama unanipeleka jela? Jibu lake anaambia kelele nitakukunguta. Hivyo mwandishi wa habari, hata wewe uliolewa ilikuwa hivyo. Asubuhi tunaenda polisi, polisi anasema huyu teja wa zamani. Polisi alimjuaje kama yeye teja wa zamani?
Na kweli kuna watu wengine wamethibitisha mtongano na mfahamu yule teja.
Leo anajitapa kwa mtoto wa miaka 18. Si hatukumkataza kuoa, ila sisi na yule hatukumkataa, ila yule sio. Angemuonesha yule angekubali. Mbona yule mara kwanza alikubali? Ndio maana tukataka yule shahidi aloenda naye kakataa. Mbona kakataa? Ndio alikuwa anahojiwa. Ndio tulikuwa tunamtaka yule aje kusema alikuwa ndo yule au alikuwa sio. Sisi hatukumkataa, ila alikuwa sio yeye.
Bwana tunakuja kukuambia ukweli msichana niliu.
Sisi tunajua tena anaenda kwa tajiri.
Ndugu wamesemaje? Ndugu, upande wa kule kuanzia kule wakasema ai ya ukweli nani wifi ya ukweli ya mambo yule anaoneshwa anifaa kwa kusema kweli sio yeye.
Mchumba kaonyeshwa mwingine kaja kuwa mwingine. Jirani pia hapo aliongea akasema yeye alisikia bwana harusi handsome boy. Sasa msikilize jirani alivyoitaja hiyo handsome boy.
Akasema mimi nilionyeshwa sio. Tulokubaliana ni handsome boy bado kijana. Leo ndugu yangu kaja mume, hata mimi kusema ukweli na utuzima wangu sitomkubali. Na kwa tukaambia bibi huyu anaondoka zake Zanzibar. Na mimi na binti wangu mtoto kaka yangu kaolewa Zanzibar, nikamwambia basi mtakutana huko. Tukajua bibi yule siku anakata maji kwenda Zanzibar, bwana tajiri, bwana na pesa, bwana na magari, bwana na viyoyozi kibao. Hivi hata wewe mwanao utakubali leo na mtu kama yule?
Jamani kweli ana dini. Sasa msikilize baba.
Msiseme na nini, jambo inajulikana hapo, sio? Hapo ndo kwenye kichwa cha habari.
Msikilize baba mzazi.
Sio yeye, ngoja tutakuja kumsikiza
baba mzazi ambaye yeye ndo alomwozesha.
Ndo maana yake baba mzazi.
Baba mzazi mwenyewe.
Maana mpaka jana tukaa tunasema baba mzazi naye baba tena yeye ndo anaipigia simu kusema kwamba arudi, kakosekana mtu mzima wa mwisho kutoa maoni ya kuahirisha.
Kumbe mwanae alimuita, alimwambia baba njoo, baba njoo.
Sawa.
Sababu mi bwana harusi sikumjua. Kila alivyokuwa anahitajika aje hapo nyumbani, yeye mishemishe nyingi, nipo kazini, nipo hivi, nitakuja kesho, promises zipo kibao. Mpaka siku ya harusi mimi simjui. Nikuja yule bwana ameshuka kwenye gari tena, kulikupo na kupshani kupshani kuhusu hela. Kwa sababu wale walijiahidi siku atakayokuja kuoa watakuja kumalizia mahari. Namuona yule bwana harusi anakuja. Kwa kweli alivyokuja, yani akili yangu muda ule ule Nilivuruga, yani nilichange, lakini nilishindwa kuchukua maamuzi kwa sababu najiuliza, yani kweli mwanangu ananiletea mtu kama huyu awe mmewe, nitashauriana naye mimi mtu kama huyu sasa hivi, kwa sababu mimi mwenyewe kijana, afu mimi najitambua. Huyu kila ninavyomwangalia naona ni mtu tu. Basi mimi ikabidi nifanye maamuzi, kwa vile mwenyewe amempenda, ametaka, mimi nikamuozesha, nimeingia ndani huko kwenda kutambuana, lakini yule bwana hakutaka atambulike. Hata picha ndani huko unasikia alikataa kupigwa picha, sitaki picha. Dadangu, unaweza ukaingia ndani bwana harusi, hata dakika 5 bwana harusi anatoka safari, wala kula hapa hakula. Wale wameondoka. Hapa ikawa tumebaki na sitofahamu. Mara mwanangu anapiga simu, baba njoo huku. Nije? Kuna nini leo hii umetoka muda huu na sasa hivi unaniambia nije? Ananiambia baba njoo. Haya, nimekaa na tafakari pale, ananipigia tena simu, utakuja baba? Nikamwambia mimi nakuja. Kamwe nichukue pikipiki pale. Hajaniambia tatizo lini. Chukua pikipiki pale na mjomba wake ambaye ndio shemeji yangu, tukaondoka. Nimefika kule, anza kushangilia, baba harusi yo, nini baba bi harusi yo, baba bi harusi. Kuna nini? Nimefika pale, tumeitwa, tumeongea ongea. Nikaambiwa inabidi uende ndani ukamuulize mwanao kwa nini hataki. Kaingia ndani nikamhoji mwanangu, mwanangu, hebu niambie nini tatizo? Ananiambia baba, mume ulioniozesha sie kivipi?
Swali kubwa hilo baba akaliuliza.
Na kweli sie kivipi?
Maana unamvuruga, unajua baba wa watu kama hivyo yani.
Kumbe sio Wakati mloleta tarehe ya ndoa ndo nyie
Ghafla tu sie kivipi? Hapo ushamchanganya kabisa. Watu tushakuozesha, unaniita njoo nakuja.
eti
Sie kivipi? Kapata taarifa kushtua, mnajua.
Lazima. Kwanza akashtuka alipokuwa anaambia baba njoo. Anashangaa bi harusi ananihitaji. Msikilize baba hapo anaendelea.
Ananiambia nilomuona siku hiyo nilokwenda kumuona, sie ndio huyo alokuja kuoa. Pale pale nikachanganyikiwa. Ndio unavyoniambia. Kwa hiyo hapa mimi ndoa hakuna, siwezi nikakaa na wala silali. Hata ufanyeje baba, hata ufanyeje mimi hapa sikai. Unavyoondoka wewe na mimi naondoka, tunaondoka wote. Wakati huo ashavua nguo zake zile za ndoa zile, anadela. Kwa kweli nilichanganyikiwa sana, kwa sababu nilirudi gharama nilizofanya, badala ya kufurahi sasa imekuwa majuto. Yaani sasa ile hela nilisema nimetumia, sasa nasema nimeipoteza. Nikatafakari, kulikuwa kuna mdada mmoja ambaye yeye alikuwa anasema ni kaka yake huyo bwana harusi. Ananiambiaje, bwana mimi nipo tayari uondoke na mwanao ndani kule tukiwa wawili na watatu mwenyewe. Lakini sasa mtaondokaje vurugu kama hili? Umwache, kesho asubuhi mimi naenda Zanzibar. Nitakapotoka hapa kwenda Zanzibar, nitafuatana naye mpaka kituoni, huyo atapanda gari atakuja kwako. Mimi naenda Zanzibar. Huyo dada anaongea hivi. Lakini pale maelewano yanakuwa hakuna. Kila tunavyojaribu kuyajenga hakuna. Tumekaa pale mpaka sijui saa 3, sijui saa ngapi.
Basi mwisho wa siku ndo hivyo, baba anasema aliondoka na mwanae, lakini anasema yani shughuli ya mwanae ilikuwa nzuri sana, aliandaa kwa gharama mwenyewe, kijua anaozesha binti yake wa kwanza, lakini ndo hivyo mambo amekuwa sio.
Majirani.
Uliza tu jirani yeyote ambaye alihudhuria shughuli hiyo, pata hasara mpaka shooting camera hapa zilikuwepo. Shughuli kubwa tu, ilikuwa shughuli ya kufana tu, madrasa, chuo na nini, vyakula ndani humo. Huyu binti yangu wa kwanza lazima nimuozeshe kwa furaha, lakini sasa imekuja kwa majuto. Polisi wenyewe wamesikitika. Lile swala polisi walishindwa kuliamua kwa sababu walisema sisi hili hatuwezi kuliamua, kama mnataka nendeni mbele BAKWATA. Ndio watu wenyewe wale unawaona wakubonzi, kwa sababu wale, yani ile familia nilivyoiangalia inamilikiwa na wanawake tupu. Sababu tulivyoenda pale hata wanaume wenyewe hawapo. Kwa hiyo na wanawake wenyewe sio waelewa, kelele tu, hakuna maelewano.
Kwa hiyo Gea, haya yote yalifanyika siku hiyo hiyo.
Siku moja tu ile ile ya ndoa.
Ile ile baada harusi ilikuwa mchana, bi harusi alimleta mchana.
Ile ile. Harusi ilikuwa mchana kama saa 10 walikuwa wamefungishwa ndoa. Baada ya pale wakaondoka wakarudi nyumbani. Walivyorudi tu nyumbani huko bi harusi na bwana harusi, ndo bi harusi kumbe kapiga simu kwa babake kwamba baba nifuate, bwana harusi sie.
Kwa hiyo akarudi.
Kwa hiyo ndo akafuatwa mpaka usiku saa 3 sijui ndo walikuwa walimaliza jambo hilo.
Kwa elimu yangu ndogo ya dini nilosoma, sijasoma sana pale madrasa Talamudi kwa Mwalimu Isa, kwamba kwa hapo hakuna haja ya talaka.
Wakaondoka.
Kwa elimu yangu mimi ndogo niliyosoma.
Kwa sababu ndoa hakuna.
Kwa sababu ndoa hakuna, ina maana hawa baada ya kufunga ndoa mke na mume hawakuweza kulala pamoja. Kwa hiyo aliondoka. Kwa hiyo elimu yangu inasema hakuna haja hata hiyo talaka.
Hakuna haja ya kudai.
Kwa wewe uliosoma Kazura Mimba Kigoma?
Kwanza kwenye swala.
Tuanze kuna mwisho, tusianze na mwanzo.
Haya.
Muda hatuna.
Kwenye ndoa cha kwanza haiwezi kuwepo ndoa kama mwanamke amepewa mwanamke sie, hiyo ni sababu mojawapo ya ndoa kuvunjika, kwa sababu alokubaliana naye sio yule ambaye ameenda kupewa.
Sababu ya pili?
Sababu ya pili iliyokuja ambayo kwangu mimi naweza nikasema sioni ina ustahabu kusema umri. Kwenye umri light angekuwa amempenda mzee asingekuwa na nguvu. Hiyo ni sababu ya pili kwa ndoa ingeweza kuwepo kama mwanamke angempenda, lakini yule baba kusema umri mkubwa, sijui wengine wanasema sijui sio handsome, isingewezekana.
Si ndio baba kaozesha.
Si ndio baba kaozesha.
Hiyo sio sababu, tumesema tangu mwanzo.
Baba ndio maana kaozesha.
Kwa hiyo hapa maumivu yangu mimi ni mwanamke kuuziwa, kupewa mtu ambaye sio alomchagua, kwa sababu mimi nimpongeze mwanamke kuondoka.
Wewe hukujibu swali langu.
Labda kukuelewa.
Haukunielewa. Swali langu mimi ni kwamba ninavyofahamu mimi, kwa kuwa ile ni siku ile ile yule bi harusi alivyokwenda akageuka, na maana bi harusi na bwana harusi
Siku ile ile.
Hawakulala pamoja.
pamoja
Yaani usiku
Hawajakutana bado.
hawajakutana.
Hawajakutana.
Kwa elimu ambayo mimi nimesoma, ina maana hiyo haijahesabika kuwa ndoa, kwa hiyo hakuna haja ya talaka.
Sio ndoa, mustahabu kabisa. Sio ndoa.
Tumestaafu.
Kwa hiyo hii talaka hawana haja ya kuisubiri.
Hawana haja ya talaka hawa, kwa sababu tayari, kwa sababu mtu alokuja sio yule alionana naye, alokubaliana naye.
Bi harusi aendelee na maisha yake.
Kwa hiyo sio ndoa hiyo.
Hata hivyo kwa sababu ndoa yenyewe haijapita, haikukamilika.
Iwe imekamilika, iwe haijakamilika, iwe imepita, iwe haijakamilika, kitendo cha kuto kukutana na yule mwenzie.
Na hilo ndio kubwa, mambo ya mtu sio hiyo, sio sababu. Sababu ndoa imefungwa. Sawa. Sasa wewe gea hujamtafuta, ndio hiyo tunaoliongelea sisi.
Ndio maana yake, yani ndio ninachokumaanishia.
Kwa sisi watu wa fiqh tuliozama kwenye fiqh, ndoa hakuna. Mwanamke anaweza akaolewa leo na akafanya maisha yake,
Kwa hiyo kuna haja ya kusubiri talaka.
hakuna haja talaka, warudishe pesa za watu basi.
Talaka kweli haina haja.
Lakini kwenye hela mimi namuonea huruma mzee, ameongea kibusara sana. Hata yeye mwenyewe kumbe hela zimemtoka kwa sababu binti yake ya kwanza kaeka shooting camera, amesema shooting camera madrasa.
Tumejifunza kwenye maisha, msema pweke mshindi. Na ndio maana kwenye maisha lazima tusikie huku anasema nini na huku anasema nini. Haya, nyinyi mmesema kaambiwa mbaya. Kwani wao pia sio binadamu?
Kumbe sie.
Hiyo sio mada yao wao.
Ila ambaye pia imepita huko.
Sasa swali Gea, ngoja nikuulize swali, ngoja nikuulize, ila watu sio waoga.
Wamesema.
Narudi kwa bwana harusi.
Ndio.
Unaweza vipi kwenda kufunga ndoa kwa mtu ambaye sio wako? Hamjakutana, kumbe sio wewe.
Sasa sijui hapo kimetokea kitu gani.
Yaani nini kimetokea?
Sijui, yani hapo sasa sijui ndio kimetokea kitu gani.
Isijekawa huyu kajichanganya, yule bwana harusi aliomba mtu ndo aende kumuolea.
Nani kajichanga?
Unajua, na kabisa isijekawa hivyo
Au pengine walionana, ila pengine walionana kwenye mazingira tofauti. Leo kaona kabadilika.
ya usiku labda.
Kweli kabisa itaingia kiini na huyu naye awe sio kweli, aende tu kuoa mtu amjui jamani.
Labda kwa usiku.
Au labda bwana harusi alimwambia mtu nenda kajionyeshe wewe afu nitaenda kuoa.
Afu nije kuoa mimi.
Si ndio kuna ile kuoleana, nenda kaniolee.
Sasa kwa nini hiyo sasa kuoleana? Sababu kuoleana mara nyingi inakuja mtu hayupo.
Kaoa mwenyewe yule.
Sasa wewe yeye kaoa mwenyewe.
Yule kaoa.
Hata kama una kazi umebanwa, kuna mtu kazi zake hataki kuwepo.
Hiyo ipo tunajua Mwijaku, hiyo ipo tunajua
Unamtuma mtu.
Hiyo tunaijua hatujabisha, lakini yeye yupo.
kutuma mtu tunaijua. Lakini yule kaenda kuoa mwenyewe ndio mume.
Si ndio pengine alomtuma alionana naye sio alienda kuoa.
Aliyebanwa anaendaje kwenye ndoa?
Sasa huwezi kutuma kaona kumtume mtu akaonane na mchumba wako bwana. Hiyo
Mara nyingi anatumwa kwenye
Husna.
kwenye kuoa kweli.
kuozesha, na mtu ana dharura yuko mbali. Kwanza huyo mtu anakuaje hapa hapa afu useme kashindwa kabanwa?
Husna.
Eti
Asa kwenye kuoa umebanwa, nyumbani nitakuona.
hapo sasa. Yaani sijui hata kimetokea kitu gani mpaka wakachanganya na ili mradi ekaeka.
Yaani kwa yote yaliyotokea mwanzoni Gea juzi mpaka leo, mimi naondoka na neno kwamba uongo ni mateso.
Tunawashukuru sana kwa michango yenu.
Baba mzazi.